Inawezekana kwa jinsi wanavyosema wao, lakini sijui, lakini mimi najua mpaka ramani ya daraja ile likishakamilika Jangwani ndio haya mambo mengine yote yanaanza.
Lakini kabla ya hapo bado.
Kabla ya hapo bado.
Sasa nini ambacho kinaweza kanapelekea hivi au ndo sehemu ya kampeni hivi?
Kampeni zinahusika siasa. Maana michoro mpaka Jangwani daraja likishakamilika ndio haya mambo mengine yote yanaanza Jangwani pale.
Lakini mtu aliyeongea na kuahidi unajua ni mhandisi pia, Engineer Hersi Said. Huyo ni engineer. Kwa anajua vizuri kuhusiana na haya mambo.
Tangu kipindi cha marehemu Manji walishakuja Wachina, Waturuki wakapima na magede yakawepo, lakini hadi leo yule akishakuwa marehemu na mambo yakawa yale yale.
Mbona kama unapinga maendeleo?
Sipingi maendeleo. Hii tushaambiwa tangia siku nyingi tu. Sio leo. Tangia kipindi cha Manji ishakuja hadi magreda pale. Sijajua labda daraja likishakamilika ujenzi unaweza kuanza. Sio kwa sasa hivi.
Sawa, lakini pia nimsikie pia mwenyekiti wa klabu ya soka Simba Murtaza Mangungu, naye kwa upande wake pia alizungumza akasema na wenyewe anajiandaa kutengeneza kiwanja cha watu kama 16,000 fulani mpaka 18,000, na wanasema kwamba wakikamilisha taratibu zote watawaambia watu. Ni kama kuna ushindani hivi unaonekana. Ukiangalia pande zote hizi mbili, nani ambaye unamuona anaweza akawa karibu zaidi kukamilisha pengine swala zima la uwanja kuliko mwenzake?
Simba uwanja upo kufanyia mazoezi na pichi mimi najua ni uwanja. Sema labda kujenga majukwaa ndo bado. Lakini uwanja upo.
Kwa Simba?
Wanafanya mazoezi, unaweza kucheza hata mechi. Sema uwanja ni pichi. Ila kujenga majukwaa ndo bado. Hao uwanja bado. Hata picha kuchezea bado. Lakini uwanja mimi najua ni pichi.
Mzee wangu unasemaje kwanza hapo kwamba
Hawana uwanja.
nani hana uwanja? Mtu tuangalie kwa huku kidogo ili kamera kuone. Unasema Simba haukubaliani kabisa na mdau hapo.
Hawana uwanja. Anasema wanaweza kucheza mechi, walijaribu kucheza mechi wakaweka mawe watu wakakaa wakafungiwa mara moja. Walijaribu waliweka mechi ya kirafiki wakaweka mawe watu mashabiki wakakaa, TFF akasema hakuna sheria duniani uwanja namna hiyo.
Jaribu?
Mara moja mpaka leo umeona hamna kufanya.
Mwaka gani hiyo ilikuwa?
Walipata uwanja wao wakati unaanza.
Wakati anaanza.
Wakaita mechi Simba sio nani, mashabiki wamejaa wameweka mawe. Wakasema timu ikifunga hapa mnaweza watu kuokota mawe kwa wapiga wachezaji. Hakuna shabiki, hakuna ile uwanja. Kwa uwanja hawakuwa tena sio na nani timu gani hawa kina timu gani hii timu ya daraja
Walicheza na timu gani hiyo? Ipi hiyo? Mzee anampiga fix nini? Kweli?
kumbuka uliza.
Timu gani?
Alikuwa anacheza Simba kumbuki. Haya basi haya. Anakumbuka mwenyewe.
Au umesema kwamba
Mechi ya kirafiki Simba na KMC wamecheza pale.
wakapigwa marufuku.
Wamepigwa marufuku kwa ajili ya fence ya uwanja, uwanja huna fence. Lakini uwanja mimi ninavyojua ni pichi. Ama jukwaa ni vitu vingine baadaye. Lakini uwanja upo.
Kwa kumbe yuko sahihi akisema pale hamna uwanja.
Simba Queens wanacheza ligi pale. Simba Queens mechi zao za ligi wanacheza pale.
Hiyo unasemaje?
Simba Kristo yote anacheza mechi zao kina hapa. Hata na Yanga amecheza na niko Chamanzi na wanacheza uwanja wanacheza hapa nani. Umeona? Sasa mpira wa wanawake tofauti na wanaume. Wale wanawake watu wanaenda watu watano sita ni sasa na mazoezi tu yani. Sio mechi yani.
Sawa wewe kama unakataa sana. Vipi kuhusiana na ile striker unaambiwa striker latoweka Simba? Jonathan Sowah, mwamba yule ana msimamo yule, kawatingisha Simba yule.
Yule Simba hawana faida naye. Hawana faida naye. Ndio maana wameamua kumwacha tu aende.
Lakini wamempa maelekezo, ameyakataa maelekezo. Yeye ndo anataka waelekeze Simba.
Huwezi kuwaelekeza watu ambao wanakuongoza wewe hata siku moja. Huwezi kuwa utakuwa juu yao yani wakati uko chini yao.
Pengo lako unaliona?
Mpaka sasa hivi alionekani. Alionekani bado. Kwa sababu timu zinapata ushindi, alionekani.
Basi mzee wangu, shukrani.
Hamna shida.
Haya bwana michezo, msikia hapo pia mdau akiwa anazungumza. Jamaa wangu hapa pia kaka kwema. Salamu Waigombi bwana, mwanaume ni kujiamini mzee wangu. Kwema? Buheri. Au hata kuongea changamoto kidogo.
Bubu.
Wewe ni bubu. Haya sawa, shukrani sana ndugu yangu. Haya mzee wangu msogea hapa pia tuzungumze bana hapa kidogo. Huyu ni bubu, yeye anajua kujitambulisha. Vipi? Mambo vipi?
Asa namshukuru Mungu.
Uko vizuri?
Mungu ni mwema sana tu.
Uko sawa sawa? Haya bwana, sawa. Tuzungumze kuhusiana na taarifa hizi ambazo zimeandikwa hapo kwa uzuri. Michuano ya kombe la FA imechezwa na tumeweza kushuhudia kwa uzuri kabisa, kwa maana timu ambazo zimefanikiwa kukata tiketi ya kwenda kwenye hatua ya nusu fainali. Simba, Yanga, Azam na Coastal Union. Nani unampa nafasi ya kutoa ubingwa kati ya hizi timu?
Kikweli mwaka huu ushindani wa kombe la Federation ni mkubwa mno. Kuzingatia sasa hivi Simba amerudi kwenye ubora.
Simba?
Amerudi kwenye ubora. Tofauti na hapo kati kidogo alikuwa na changamoto. Ingetoka ilikuwa ni nyingi. Kwa muda huu kidogo iko vizuri. Kwa hiyo ushindani ni mkubwa. Timu itakayoingia finali yoyote inaweza kuchukua kombe, labda kidogo na hofia na Coast.
Coast?
Coast kidogo kidogo, sio mkali sana kihivyo.
Yeye ndo anaweza akang'oka mapema.
Asubuhi tu ile. Alafu vibaya zaidi amekutana na mnyama, aibu ya kwake.
Oh, Coastal na mnyama pale unaona tatizo.
Aibu Coast ishamkuta tayari. Mimi nakwambia.
Huko upande wa pili huko Azam Yanga.
Huko Azam Yanga kitanuka.
Sababu najua Azam sometimes kweli anakuwa ni mnyonge kwa Yanga. Yaani tipu hii hapa hii. Kuna kitu kitanuka. Kitanuka.
Unaona kabisa kuna jambo hapa.
Kuna jambo.
Faisal Salum Abdallah Feitoto.
Kaitoto Faila Sufi.
Ila siku akijipanganya wakaanza na nahodha pale.
Nani Mwamnyeto? Imekula kwao. Sio ndio Magwaya wa Bongo. Ni Magwaya wa Bongo.
Bakari.
Bakari Mwamnyeto ndio Magwaya wa Bongo.
Kwa hiyo Young Africans wakianza na Bakari Nondo Mwamnyeto dhidi ya Azam wameisha.
Wameisha kwa sababu tayari washampa tuhuma kibao kwamba anauza mechi, anachomesha mechi makusudi. Sasa kama hizi bora limwage tu watu wampe mpango mzima achomeshe.
Wewe Simba wewe.
Mimi mnyama kweli, siwezi kujificha. Mimi ni mnyama.
Ndio maana kumbe na
Naam sana. Bana Yanga namtamani.
Yanga kweli.
Namtamani. Hakika nimemkosa mechi mbili hizi.
Yanga ile iliyojipata.
Na jinsi kama mpaka nimeumwa.
Kwa natamani tena mechi nyingine.
Vibaya mno. Katika timu ambayo inatamani mwenzie, Simba namtamani Yanga kuliko Yanga anavyomtamani Simba.
Simba?
Anamtamani Yanga kuliko Yanga anavyomtamani Simba.
Unajua wahenga walisema mkamia maji hayanywe.
Sometimes anakunywa.
Na akianya humkwama.
Inategemea ana kiu kiasi gani.
Anaambia akianywa humkwama. Hapa shingoni kooni.
Bana mnyama anamtamani kweli kweli.
Hayapiti.
Ana timu.
Apalia hiyo Yanga ujue.
Ana timu ya kumtafuta Yanga muda wote.
Unajiaminisha kabisa.
Sana. Steve Barker Mungu ambariki hapo alipo. Steve Barker ambariki, katuletea ushindani sana. Tulikuwa wanyonge mno, hata mtamani tuwatembea kinyonge rafiki yangu.
Lakini sasa hivi
Sasa hivi makwapa kama yote.
kifua mbele.
Kama kawaida.
Wana Simba mnajiamini.
Sana.
Mnatamba tu.
Kwa timu za Bongo mimi tunaangalia sasa hivi hata kwenye ligi. Simba sasa hivi hata ikienda ugenini kama iko nyumbani tu.
Simba?
Ikienda kucheza mechi ya ugenini kama iko nyumbani, wana play game at open play.
Kama wananipiga fix hivi.
So fix hiyo sio sababu mchezo wa mpira mchezo wa wazi, mwenyewe unaosema sasa hivi wana flow sana.
Kama wananipanga hivi.
Wana flow vizuri.
Haya bwana, shukrani. Unaitwa nani?
Jamaa anajua kwa jina anaitwa Hamisi Mrisho.
Hamisi?
Mrisho.